Niaje?
Mamangu amefariki.
Hizo ni ndoto tu mume wangu, usiku huu. Tulale mume wangu.
Hapana. Naona kesho niende nikawaone.
Sawa, tutaongea kesho asubuhi, tulale.
Wewe lala tu wewe.
Tulale sasa.
Wewe lala.
James, ni wewe?
Ndiyo mama mdogo, shikamoo.
Marahaba James, ulikuwa wapi James? Tulikutafuta sana.
Mama mdogo, yani huu mguu hata nyinyi uko nawatafuta. Nimetoka kule kwa mama nikaambiwa hayupo.
James, mama yako kwenye ile nyumba alifukuzwa, alikuwa hana kodi, mwenye nyumba akamfukuza. Ila kwa taarifa nilizonazo anaishi maeneo ya kule Kashishi, kule kwenye ule mtaa wa Kashishi ndo anaishi huko.
Ina maana mama mdogo hata wewe upajui?
James, mama yako kipindi anaondoka, yani kama vile tulikuwa na ugomvi, hata hakuniaga.
Kwa hiyo mama mdogo, na uhakika kwamba nikienda pale Kashishi nitampata?
Ndio utampata, kwa sababu mimi niliambiwa anaishi maeneo ya huko Kashishi.
Haya mama mdogo, mimi ngoja niende nikaendelee kuwatafuta.
Haya, mimi nakutakia mafanikio mema ya kumpata mama yako. Wewe nenda.
Haya mama mdogo, baadaye. Shangazi. Shikamoo shangazi.
Haya, marahaba. Kimekuleta nini?
Nimekuja kuulizia kama mamangu na mdogo wangu kama wamehamia hapa.
Mama yako na mdogo wako wanafuata nini kwangu hapa mimi?
Hapana, maana nimefika kule walipokuwa wanakaa sijawakuta, na ndio maana nikajua labda kama wapo huku, ndio maana nimefika.
Wewe mtoto au umetumwa?
Hapana shangazi.
Umetumwa na mamako, si ndio?
Hapana shangazi.
Nenda kamwambia pale ni kisiki cha mpingo. Umenielewa? Aliyemuua ni huyo huyo kakangu. Mimi hawezi kunipata. Umenielewa? Naomba uondoke.
Lakini shangazi, tambua kuwa mimi na mdogo wangu ni watoto wa kaka yako. Alafu na unavyotufikiria sio kabisa shangazi. Mimi siwezi nikamuua baba yangu. Nilikuwa nampenda sana baba yangu.
Hebu toka. Naomba uondoke. Naomba ondoka. Naomba uondoke. Ondoka haraka. Usifanyie kichefuchefu mimi hapa.
Mimi napenda.
Alafu kama unatumwa kuja nyumbani kwangu, hapa mpati kitu. Umesikia? Namwambia mama yako kabisa pale nimekwenda nimeshindwa, mjinga wewe. Nakuja kuniambia eti oh, eti mtoto wa kakao. Umekuwa wimbo. Kwa mtoto wa kaka ni wimbo. Alafu wewe usionekane tena hapa siku nyingine. Mimi nishachoka. Kila saa mtoto wa kaka, kila saa mtoto wa kaka. Nimeshachoka mimi.
Mwanangu, kwa hiyo ndio hivyo. Baada ya mume wangu kufariki, ndugu zake wakanishtumu eti mimi ni mchawi ndio nimemuua ndugu yao. Ikapelekea wakaninyang'anya kila kitu, mpaka nyumba tukafukuzwa, hata nguo tulinyang'anywa kila kitu. Tukabidi tutafute nyumba ya kupanga, tukawa tumepanga kachumba hapo. Lakini mwanangu maisha akaona kila unapokucha yanazidi kuwa magumu, kampelekea yake aende mjini kutafuta maisha, akaniacha mimi na mdogo wake. Kitoka ameondoka mpaka sasa tujui taarifa zake, mpaka amepelekea hata huyu mdogo wake aache shule, maana tumekosa hata ya kumlipia. Mbaya zaidi, mdogo wake alimpata huko mjini, alimtafuta mpaka alimkosa. Hapo unavyotuona maisha yamekuwa magumu. Mwenye nyumba alikuja akatufukuza, akaweka kufuli mlangoni. Tumekuwa kulala vibarazani, kula kwa shida, tunakula madapo, tukiokota vitu tunakula tu. Dada, tunaomba msaada wako, tusaidie tu, maana hatuna pa kwenda.
Pole sana mama. Pole. Mwanangu, hata usijali, mimi nitawasaidia kadri ya uwezo wangu nilionao.
Barikiwe mwanangu, maana dunia sasa watu kama wewe ni wachache sana. Upendo umekoma, watu hatupendani. Mtu akikuona hivi anafurahi tu.
Na kuhusu swala la mwanao atapatikana tu, sio jambo la kumshirikisha Mungu.
Dada, tunakuomba utusaidie, maana hatuna pa kwenda mimi na mama yangu.
Kuwa na amani, hapa kumeshakuwa nyumbani. Kuhusu chakula, mavazi, yote yatakuwa kwangu.
Lakini nakuomba mwanangu, fanya ufanyavyo niweze kumpata kijana wangu, maana ndo kijana wangu wa pekee, pia ndo nayemtegemea. Nakuomba
Hili swala tu mama atalifikisha kanisani, na mimi itakuwa sawa na mwanao atapatikana kwa wakati.
Mungu, naomba ufanye wepesi mwanangu aweze kupatikana.
Amina.
Kama kweli huko toka.
Si kwema mke wangu.
Kwa nini?
Mama na dada sijawakuta. Walipokuwa wanakaa walifukuzwa kwa sababu ya kodi.
Pole mume wangu. Tumuombe Mungu akutie nguvu na heri ili uwapate.
Asante mke wangu.
Haya, pumzika.
Vipi, kuna chochote?
Maji tu.
Haya.
Mume wangu, umeniita hapa nje, umeniambia una mazungumzo na mimi. Nakusikiliza.
Ni kweli mke wangu. Leo nimekaa nikafikiria, nikaangalia haya maisha tunayoishi, nikapata wazo. Nikaona twende kwa mganga mke wangu.
Kwa mganga?
Kule yani na mimi nitapata maisha mazuri kabisa.
Hivi mume wangu, huko ulikotoka umepatwa na matatizo gani? Umekutwa na nini huko ulikotoka? Tangu lini mimi nikaanza kuwa na imani za kishirikina?
Mke wangu, sio kwamba tunaenda kwamba nitakuwa ni kila siku, hapana. Tunakwenda tukishatatuliwa tatizo letu tu tunaachana nayo hayo mke wangu.
Yaani mume wangu, sijui huko ulipotoka umepatwa na matatizo gani. Sijui umekutwa na nini mpaka unaanza kuniambia habari za kwenda kwa waganga. Tangu lini mimi nikaenda kwa waganga mimi?
Ina maana mke wangu, wewe unafurahia maisha haya tunayoishi mke wangu? Kila siku tunatukanwa, tunadhalilika hapa mtaani, sisi ndo tunasemwa. Ina maana unafurahi kabisa mke wangu eh?
Sifurahii hayo maisha mume wangu. Lakini sasa mimi nimetoka kwetu, nimeacha maisha mazuri, nimekuja kwako. Eh? Leo kweli nianze kwenda kwa waganga mume wangu?
Sawa, sijakataa kwenu maisha mazuri yapo, lakini una ya kwako. Ama wewe hupendi kupita barabarani unasifiwa, unapita na gari zuri?
Yaani sio kwamba mume wangu sifurahii. Lakini ya hizo habari za kwenda kwa waganga mimi sijawahi kuwa nazo.
Ina maana wewe mke wangu unapenda kila siku unapita mtaani humu unasifiwa sifa mbaya tu mke wangu.
Sawa mume wangu. Nitafanya ili tu upate furaha. Lakini hayo mambo mimi kwa waganga waganga hayo, mimi kabisa yani hata siendani nayo.
Nachokiamini mke wangu, tukienda kule tutakuwa na maisha mazuri. Naamini utaniamini mke wangu.
Yaani mimi nafanya tu kwa sababu ya wewe.
Aya mke wangu, nenda basi kajiandae twende.